Hapa tumeweza kufika katika eneo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kubwa zaidi ni kujua maonesho ambayo yanaendelea hapa, lakini pia kupokea maelekezo moja kwa moja. Tufuatilie mpaka tamati ya matangazo haya. Nimekutana na mdau ambaye yeye anahusika kwenye hili banda kama unavyoona. Tunatamani kuongea na mtazamaji ambaye anatutazama kupitia Ukombozi TV.
Ya, kwa majina anaitwa Sajo Mwakalobo. Tupo hapa tunawakilisha Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ndio.
Ya, hapa ulipo ni banda la mifugo mbalimbali ambayo inapatikana katika shamba la Mabuki lililopo katika wilaya ya Misungwi.
Yeah. Shamba la Mwabuki. Mwabuki huwa tunaipata vizuri. Wilaya gani umesema?
Wilaya ya Misungwi.
Wilaya ya Misungwi. Misungwi. Okay.
Umeona ni nyati anayefugwa.
Okay.
Na huyu nyati majukumu yake makubwa kama ni kwa ajili ya mnyama nguvu kazi. Lakini vile vile na maziwa.
Nguvu kazi kwa maana gani? Anafanya kazi kama ng'ombe?
Ya, huyu nyati anafanya kazi na ana nguvu kama ng'ombe wa kulimia, kusukuma mikokoteni, ndio kazi yake kubwa. Ndio maana tunaita mnyama kazi. Kwa shamba linazalisha hawa nyati kwa ajili ya kuwauzia wafugaji wapate ng'ombe kwa ajili ya kufanyia kazi zao za mashambani.
Huyu nyati hawezi kukaa porini, anakaa tu nyumbani.
Ya, huyu nyati anaitwa nyati maji kwa sababu huyu nyati amezoea hali ya maji, kuogelea kwenye maji. Kwa mfugaji yoyote anayetamani kufuga huyu nyati lazima hakikishe anakuwa na bwawa ambalo linaweza kuwezesha huyu nyati kuogelea anapojisikia joto. Kwa hiyo huyu nyati anafugwa ni wa kufugwa, sio wa porini kama wanavyomtafsiri wengine kwamba nyati ni wa porini. Hapana, huu ni jamii ya nyati anayefugwa na binadamu kama mifugo mingine inavyofugwa.
Labda pengine mtazamaji anaweza akajiuliza maswali mengi sana. Yaani imepitia hatua gani mpaka kumchukua mnyama kama huyu nyati nguvu kazi, kukaa naye mpaka hivi mnamfuga hapa? Yaani mmempatia wapi mpaka kukaa naye nyumbani?
Katika wanyama kuna wanyama wanaofugwa na wanyama wanao wa porini. Ni kama vile mbwa, tuna mbwa mwitu na mbwa wa kufugwa. Vile vile katika nyati hawa ni jamii ya nyati wanaofugwa. Asili yake imetokea Amerika Kusini. Ukienda India unakutana na wanyama wanafugwa kama mifugo mingine.
Okay.
Kwa hiyo ni nyama jamii ya nyati wanaofugwa kutoka hapo awali. Sio kwamba tumebadilisha kutoka porini na kuanza kuwafuga, hapana, walikuwepo toka kwa awali, wao ni wakufugwa kama wanyama wengine wote wa kufugwa.
Umesema asili yake ni wapi?
India.
India. Yeah, sasa ni nane nane, sikukuu ya wakulima. Mkulima ananufaika vipi kupitia mnyama kama huyu?
Ya, kama hivi ulivyokuja kuhojiana katika mnyama huyu, watu tunaonyesha kwamba inawezekana ukafuga mnyama nyati ukamfanyia kazi za mashambani, ukaachana na kutumia ng'ombe ambao wana nguvu kidogo. Nyati ana nguvu kubwa ambayo anaweza kahimili kufanya kazi za mashamba. Kwa hiyo tunawashauri jamani, nyati anafugika, msiogope kwamba labda ana kizuizi chochote. Hapana, hahitaji kibali cha maliasili. Wewe ni kumnunua na kumfuga kwa kufuata tu taratibu. Anataka nini, tunawafundisha. Kama unataka kununua nyati, basi uwe na mazingira haya na haya, atadumu kwako. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wafugaji, jamani, nyati wapo na wanafaa kwa ajili ya shughuli za shamba na wanazalisha maziwa bora kuliko maziwa yote yanayozalishwa na wanyama. Karibuni vile vile jamani, ambao hamjawahi kuonja maziwa, tembeleeni shamba la Mabuki, mtapata maziwa ya nyati.
Okay. Na kama mtazamaji anatamani kupata mnyama kama huyu ili awe naye katika shughuli ya kilimo, anampataje?
Ya, atembelee shamba la Mabuki, atapewa taratibu ya manunuzi wa hawa nyati kwa gharama, itategemea na uzito. Kwa akitembelea pale akiridhika na huyo aina ya nyati anayemtaka, atauziwa pale shambani na bei atapewa pale.
Kwa hiyo kumbe kuna aina, nidhani kwamba labda anaweza kuja kumnunua akiwa bado ni mdogo, kindama cha nyati, au anaweza kumnunua akiwa level hiyo hiyo.
Ya, tunauza kulingana na rika na uzito. Kwa akija pale atapewa kulingana, kama anataka wakulima ndio tutampa wale wanaolingana wanafundishika, umri mdogo atapewa. Akitaka wakufuga tunampa mkubwa, jike na dume, ili anapoenda huko akaendelee naye kuzalisha.
Mwitikio wa wakulima kuwapata wanyama kama hawa kwa ajili ya shughuli ya kilimo ukoje?
Bado mdogo sana.
Kwa nini?
Nahisi watu ni mtazamo. Wanahisi labda huyu mnyama ukimfuga anaweza katoroka au akawageuka. Bado wana mtazamo ambao wanamuogopa huyu mnyama kumfuga. Ya, tunaendelea kuwapa, kuna watu wanajitokeza.
Lakini wengi wanaokuja ni kwa ajili ya kuchinja kama nyama, kwa sababu anachinjwa kama wanyama wengine na nyama inauzwa mabuchani. Lakini wale wa kufuga kwa ajili ya kulima na nini, bado dhana ni ndogo sana kwa wafugaji wengi. Ni ng'ombe aina ya chotara. Chotara ni ng'ombe ambaye amezalishwa kutoka kwenye ng'ombe wa asilia aina ya Boran na ng'ombe wa kisasa aina ya Friesian. Tunapata chotara. Shamba linazalisha chotara kwa malengo makubwa ya kusaidia wafugaji. Wafugaji wengi wanaogopa kufuga ng'ombe wa kisasa kwa kuogopa na gharama kubwa ya utunzaji. Ndio maana shamba likaamua kuzalisha ng'ombe ambaye ataendana na mazingira kanda ya ziwa na unaweza kumfuga kama ng'ombe wengine wanaofugwa. Ndio huyo anaitwa chotara. Hii ni dume la mbegu kama nilivyosema kwamba tuna cross kati ya Borani. Huu ni dume wa Borani anayezalisha.
Sababu mimi nimevutiwa hapa haswa nyati, lakini pia ng'ombe dume kama huyu ambaye ana uwezo wa kuzalisha.
Asante sana. Mimi nawakaribisha wafugaji wote au wananchi wote wanaopenda kuingia katika ufugaji katika shamba la Mabuki lililopo Misungwi. Jamani, tembeleeni pale shambani, inatoa mafunzo namna gani ya kufuga ufugaji bora, lakini vile vile pana ng'ombe bora ambao wana tija kubwa ukilinganisha na ng'ombe wetu tunaofuga wa kienyeji. Jamani, karibuni Mabuki. Wakati wote tunaruhusu hata makundi kutembelea, mtu mmoja mmoja kutembelea, mfike pale shambani mpate elimu ya mafunzo juu ya ufugaji bora ili muhamasike mwingie katika ufugaji. Ufugaji ni